Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la 5 na tutaendelea na maada ambayo inaitwa jiometri. Katika somo hili tutaangalia mambo yafuatayo. Tutaangalia kuhusiana na pembe. Kitu kingine ambacho tutakiangalia ni kubaini pembe. Kitu kingine ambacho tutakiangalia ni aina za pembe, lakini pia tutaangalia kuhusiana na mistari pacha. Sasa tuanze na pembe. Miali miwili inapokutana huunda kitu kinachoitwa pembe, huunda pembe. Fuatilia miali yafuatayo. Hebu tuangalie mwali AB, lakini pia kama tumepewa pia mwali AC. Sasa hii miali miwili hii ikikutana inaunda pembe, itaunda pembe BAC ambayo pia inasomeka kama CAE, inasomeka hivyo. Jina la pembe inayoundwa kama nilivyokuwa nimeshasema ni pembe BAC na jina lingine la pembe hiyo ni pembe CAB. Pembe BAC ambayo ndio hiyo ambayo tumeona inaweza kuandikwa pia namna hii. Inaweza kaandikwa, badala ya kuandika neno pembe unaweza ukaondoa hilo neno pembe ukaweka hii alama ambayo na yenyewe inamaanisha kwamba pembe BAC. Au pia badala ya kuandika hiyo alama pia unaweza ukaweka hii alama nyingine. Hii alama unaweka kwenye peo, yani kwenye hiyo ya katikati, herufi ya katikati ambayo hii herufi ya katikati inamaanisha peo. Alama hizi, yani hiyo alama hii na hii hutumika badala ya neno pembe kama nilivyokuwa nimeshasema. Na peo kama nilivyokuwa nimeshasema, peo ya pembe hii ukiulizwa kwamba taja peo, utataja kwamba ni herufi A, ni A. Peo ya pembe BAC ni A. Nini maana ya peo? Peo ni nukta ambapo miali miwili inakutana. Unapoandika au kusoma jina la pembe, herufi ya peo huwa katikati na uelekeo wa pembe huweza kuwa upande wowote. Uelekeo wa pembe huweza kuwa upande wowote. Kwa mfano hapa ndio maana tukaandika jina la hii pembe kwamba ni BAC au pembe B
CAB.
Kwa kwamba uelekeo wa pembe unaweza kuwa ni uelekeo wowote ule. Inaweza ikawa upande wowote. Sasa twende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kubaini pembe. Mfano hapo umepewa swali ambalo unasema kwamba andika jina la pembe na peo inayopatikana katika mchoro ufuatao kwa namna tatu. Andika jina la pembe na peo inayopatikana katika mchoro ufuatao. Sasa tuangalie namna ya kwanza. Hapa ametuambia tuandike kwa namna tatu. Tuandike jina la pembe kwa namna tatu. Namna ya kwanza ambayo unaweza kuandika jina la pembe inayopatikana katika huo mchoro, namna ya kwanza ya kuanza kuandika pembe, utaandika neno, utaandika pembe QPR au unaweza kuandika pembe RPQ. Unaweza kuandika jina pembe. Kwa hiyo ni namna moja hapo ya kuweza kuandika jina la pembe inayopatikana katika mchoro huo. Lakini pia jina jingine la pembe ambavyo unaweza kuliandika, namna nyingine ya kuweza kuandika jina la pembe ni kuandika hivi pembe QPR, yani unaandika QPR, lakini hapa kwenye P, yani kwenye peo unaweka aka kaalama. Au mwingine anaweza kaandika RPQ. Lakini kwenye peo unaweka kaalama. Hiyo herufi ya katikati unaweka kaalama. Hiyo ni namna ya pili ya kuweza kuandika hiyo pembe ambayo tumepewa katika mchoro huo. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kuandika jina la pembe katika huo mchoro ni unatanguliza hii alama ambayo inasimama badala ya neno pembe. Kwa hiyo unaandika ni pembe QPR au pembe RPQ.
Aka kaalama kakiwa kanamaanisha pembe. Peo ya pembe QPR ni P, kama nilivyokuwa nimeshasema kwamba peo ni mahali ambapo miali miwili inakutana. Sasa hapa inapokutanikia ni P. Kwa hiyo peo ya hii pembe ni P. Sasa kuna swali pia jingine hapa linasema kwamba andika majina ya pembe zinazopatikana katika mchoro ufuatao. Pembe hapa tumepewa mchoro huu. Pembe zinazopatikana ni pembe PRS, au kwa namna nyingine unaweza ukaisoma kwamba ni pembe SRP. Pembe nyingine ambayo inapatikana ni pembe SRU, au kwa namna nyingine unaweza ukaisoma kwamba URS. Pembe nyingine ambayo inapatikana ni pembe QRU, au kwa namna nyingine unaweza ukaiandika kwamba ni UR, ni pembe URQ. Lakini pia pembe nyingine ambayo inapatikana katika huu mchoro ni pembe PRQ, au kwa namna nyingine unaweza kuiandika kwamba pembe QRP. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Usimamishe kwanza hiyo video ufanye hili zoezi kwanza, lakini baada ya kuifanya uweze kuendelea na kipengele kingine hapo mbele. Sasa twende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na aina za pembe. Zifuatazo ni aina za pembe. Kuna pembe kali, pembe mraba, kuna pembe butu, pembe nyoofu, pembe kuu na pembe duara. Hizo ni aina za pembe. Sasa tuanze na pembe kali. Pembe kali ni pembe ambayo ni ndogo kuliko pembe mraba. Yaani ni pembe ambayo ukubwa wake ni mdogo kuliko nyuzi 90. Hapa katika huu mchoro huu pembe ABD, hakuna namna nyingine unaweza kusema kwamba pembe DBA ni pembe kali katika huu mchoro, kwa sababu hii pembe hii ni ndogo kuliko pembe mraba, yani ni ndogo kuliko, ukubwa wake ni mdogo kuliko nyuzi 90. Kwa hiyo pembe yoyote ambayo ni ndogo kuliko pembe mraba inaitwa pembe kali. Aina nyingine ya pembe ni pembe mraba. Pembe mraba ni ile pembe ambayo ukubwa wake ni nyuzi 90. Hii pembe WXY katika huu mchoro ni, au kwa namna nyingine tunaweza tukaisoma kwamba pembe YXW hii ni pembe mraba. Pembe mraba ni ndogo kuliko pembe butu. Kwa maana kwamba yenyewe inazidiwa na nyuzi 91 mpaka 179, kwa sababu pembe butu inakuwa inaanzia hapo. Kwa hiyo yenyewe inazidiwa na pembe butu. Pembe mraba kama nilivyokuwa nimeshasema kwamba ina ukubwa wa nyuzi 90. Ukubwa wake ni nyuzi 90. Sasa tuangalie pembe butu. Tuchukulie huu mchoro ambao katika huu mchoro kuna pembe GHI, au kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba pembe IHG. Hii pembe ni ndogo kuliko pembe nyoofu, lakini ni kubwa kuliko pembe mraba. Kwa hiyo pembe butu inakuwa ni ndogo kuliko pembe nyoofu, lakini ni kubwa kuliko pembe mraba. Kwa hiyo hii pembe butu ukubwa wake ni kuanzia nyuzi 91 hadi nyuzi 179. Kwa sababu pembe nyoofu yenyewe ukubwa wake ni 180, na hapa tumesema kwamba hii inakuwa ni ndogo kuliko pembe nyoofu, ambayo pembe nyoofu ukubwa wake ni nyuzi 180, na hii pembe pia ni kubwa kuliko pembe mraba, kwa sababu pembe mraba yenyewe ukubwa wake ni nyuzi 90. Kwa hiyo hii pembe butu ukubwa wake unaanzia kuanzia nyuzi 91 hadi 179. Sasa twende tuangalie aina nyingine ya pembe ambayo ni pembe nyoofu. Pembe nyoofu tuchukulie mchoro ufuatao. Katika huu mchoro kuna pembe STU, au kwa namna nyingine unaweza ukaita UTS. Hii pembe hii Ni pembe nyoofu. Pembe nyoofu ni ndogo kuliko pembe kuu, lakini ni kubwa kuliko pembe butu. Inakuwa ni ndogo kuliko pembe kuu, lakini pia ni kubwa kuliko pembe butu. Yaani ukubwa wake ni sawa na nyuzi 180. Ukubwa wake ni sawa na nyuzi 180. Pembe kuu. Sasa tuende kwenye aina nyingine ya pembe ambayo ni pembe kuu. Pembe kuu ni ndogo kuliko pembe duara, lakini ni kubwa kuliko pembe nyoofu. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni kubwa kuliko pembe nyoofu, lakini pia ni ndogo kuliko pembe duara ukubwa wake. Kwa hiyo yenyewe inazidi 180. Tumeona pembe nyoofu ukubwa wake ni 180. Kwa hiyo yenyewe kama ni kubwa kuliko pembe nyoofu, maana yake ukubwa wake unazidi nyuzi 180. Na tumesema kwamba ni ndogo kuliko pembe duara. Kama ni ndogo kuliko pembe duara, maana yake inazidiwa na 360, kwa sababu pembe duara ukubwa wake ni nyuzi 360. Kwa hiyo hii inakuwa ni ndogo kuliko 360. Kwa hiyo inachezea kuanzia nyuzi 181 hadi 359 ndio ukubwa wa pembe kuu. Pembe katika huo mchoro hapo chini, huu pembe MON au kwa namna nyingine tunaweza kuisoma kama pembe NOM ni pembe kuu ambayo inakuwa inazidi pembe nyoofu, lakini pia inazidiwa na pembe duara. Sasa tuangalie pembe duara. Hii pembe duara katika mchoro ufuatao, hii ni pembe duara. Hii pembe duara ni kubwa kuliko pembe zote. Ni pembe ambayo ni kubwa kuliko pembe zote. Ukubwa wake ni nyuzi 360. Sasa hapa tuangalie zoezi. Hapo utafanya hilo zoezi. Ukishamaliza kulifanya, naomba uendelee na kipengele kingine hapo mbele. Sasa twende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na mistari pacha. Nini maana ya mstari pacha? Mistari pacha ni mstari, tunaposema mstari pacha, mstari pacha ni mstari wa kubuni unaweza kuchorwa kwa wima ama ulalo kwenye umbo kupitia katikati mwa umbo, ambapo ugawa umbo katika sehemu mbili zilizo sawa. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba huu ni mstari pacha, inatakiwa ugawe umbo katika sehemu mbili ambazo ziko sawa. Ukichora katikati na ukagawa umbo katika sehemu mbili ambazo sio sawa, huo unakuwa sio mstari pacha. Sasa tuangalie namna ya kuweza kubaini mstari pacha katika umbo la mraba. Ili kubaini idadi ya mistari pacha katika umbo la mraba, chukua karatasi yenye umbo la mraba. Ukishaichukua hiyo karatasi yenye umbo la mraba, kunja karatasi hiyo katika sehemu mbili zilizo sawa. Ukishamaliza kukunja katika sehemu mbili ambazo ziko sawa, kunjua karatasi, utaona mkunjo yani mstari katikati mwa karatasi ambao unagawa hiyo karatasi katika vipande viwili ambavyo vinalingana, ambavyo viko sawa. Endelea kukunja pande zilizobaki, utapata mistari pacha kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo umbo la mraba lina mistari pacha minne. Yaani kuna huu hapa moja, huu hapa miwili, huu hapa watatu na huu hapa wanne. Kwa hiyo lina mistari pacha mingapi? Minne. Nakumbuka tulisema mstari pacha inatakiwa ugawe umbo katikati na tupate vipande viwili ambavyo vinalingana. Kwa hiyo tukichunguza hapa, manake huu mstari huu unakata umbo katika vipande viwili. Kwa hiyo ukikata hapa, ukikatia umbo hapa, utapata kipande cha huku kutoka hapa hadi hapa, na utapata kipande kingine cha huku kutoka hapa hadi hapa. Kwa Kwa hiyo huu ni mstari pacha. Ukiangalia hiki kipande na hiki cha huku vinalingana. Kwa hiyo huu ni mstari pacha. Lakini pia huu mraba unaweza ukaugawa kwa kukatia hapa, kwa kunyosha hivi mstari huu. Kwa hiyo ukiukata hivi utapata vipande viwili ambavyo vinalingana, yani kipande cha huku na cha huku, hivi vipande vyote vinalingana. Lakini pia huu mraba huu unaweza ukaukatia hapa, unaweza ukakata katikati hapa, ukapata kipande cha huku na cha huku. Hivi vipande viwili vinalingana, yani kutoka hapa hadi hapa na kutoka hapa hadi hapa, hivi vipande hivi vinafanana na vinalingana. Kwa hiyo mraba pia tunaweza tukakata katikati, tukakatia hapa. Tunaweza tukagawa kwa kukatia hapa. Tukikatia hapa tunapata vipande pia viwili ambavyo vinalingana, yani kipande cha huku ambayo ni pembe tatu, lakini pia tutapata kipande cha huku ambayo pia ni pembe tatu. Hizi pembe tatu hizo zote zinafanana hizi. Kwa hiyo mraba una mistari pacha minne. Kwa hiyo mraba. Sasa kubaini idadi ya mistari pacha katika umbo la mstatili. Chukua karatasi yenye umbo la mstatili kama inavyoonekana katika mchoro huu. Kisha ichukua hiyo karatasi yenye umbo la mstatili, kunja karatasi kwa urefu kupata sehemu mbili zilizo sawa. Kisha kipande kimoja kilale sawa juu ya kingine kama inavyoonekana katika mchoro huu. Kwa hiyo unaikunja hiyo karatasi, unaikunja unapata sehemu mbili ambazo zinalingana. Ukisha kunjua karatasi hiyo. Ukikunjua karatasi utaona mkunjo, mstari. Yaani utaona mkunjo, yani mstari katikati. Huo mstari huu unagawa hiyo karatasi katika vipande viwili vinavyofanana. Kunja karatasi hiyo tena upande uliobaki utapata mistari pacha kama inavyoonekana katika mchoro ufuatao. Ukikunja tena utaona unapata mstari mwingine pacha. Ukijaribu tena kuikunja hiyo, kukunja kutoka hapa hadi hapa itashindikana, huwezi ukapata vipande vinavyofanana. Kwa hiyo umbo lenye umbo la mstatili unaweza ukalikunja ukapata mistari miwili pacha. Kwa hiyo mstatili una mistari pacha mingapi? Miwili. Una mistari pacha miwili. Unaweza ukaugawa hivi huku na huku ukapata vipande vinavyofanana, lakini pia mstatili unaweza ukaugawa huku na huku hivi ukapata vipande vinavyofanana, na sio vinginevyo. Huwezi ukaugawa hivi kutoka hapa hadi hapa, huwezi ukafanya hivyo. Ukifanya hivyo unapata vipande viwili ambavyo havilingani, na huwezi ukagawa kutoka hapa hadi hapa. Ukigawa kutoka hapa hadi hapa huwezi ukapata vipande viwili ambavyo vinalingana. Kwa hiyo mstatili una mistari pacha mingapi? Una mistari pacha miwili. Una mistari pacha miwili. Huu na huu. Sasa hapa chini pia nimekuwekea maumbo mengine na idadi ya mistari pacha inayoweza kupatikana katika hayo maumbo. Naomba yachunguze vizuri, na ukishachunguza naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki. Amin.